Kama siku hata sikutaka kuongea na mtu. Bwana asifiwe. Maana ubongo ulikuwa umetapakaa kwa barabara. Bwana asifiwe. Sijui kama.
Ukiniita Mama Devi nitaitika. Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Nashiriki kanisa letu la pale Mwiki, na ninawapenda sana. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote mimi ni mwimbaji, jina ya uimbaji naitwa Mary Zipi. Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa nimekuja mahali hapa, nilikuwa nataka kuperform lakini sikuweza. Praise God. Sikukufa moyo, nikasema wakati wa Mungu ukifika nitakuja na nita perform. Bwana asifiwe. So ningeomba mnipe tu nafasi nikaweze kumuinua Mungu kwa wimbo wangu ambao unaitwa ni wa Kikuyu, unaitwa Nĩngwarahũka. Bwana asifiwe. Nitaamuka katika kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Maana Mungu amenipa hiyo kipawa, amenipa hiyo kipawa ili nimfanyie kazi na ili nimtumikie. Bwana asifiwe. So ningetaka kuwabariki na hiyo wimbo na ninajua mtabarikiwa. Amen.
Amen. Nafikiria anaweza tuimbia after the correction, ndio at least tupate na wakati mzuri wakati huu, si ndio?
Nikakumbuka hizo words za pastor venye alisema mtu mwenye hana simu na juu mwenye haja subscribe to that group juu hana simu aombewa ataipata in 2 weeks time. So mimi nikaenda kuomba nikasema, siwe Mungu unajua hata wewe si kuinua mkono ni kwa sababu nilikuwa nimesubscribe and that was exactly he said. But unajua tu hii simu niko nayo si yangu. Yangu iliharibika kitambo. Sasa nikamwambia sasa mimi hata kama sikuinua Mungu tu nateki hiyo kitu yenye alisema nipate simu hata kama ni yangu iliharibika ama ni ile just nipate tu yenye ni yangu, si yenye nasema hii nimepewa nitumie yangu iliharibika. Bwana asifiwe. So after nimemaliza kuomba nikasikia sauti nyingine ikaniambia, na si wewe haukuombewa utapata wapi in 2 weeks time? Tena nikasema nikakumbuka there was a pastor nilikuwa nimesikiliza akasema there is nothing like little faith. It's either you have faith or you don't have faith. But tutasema ni little faith, however little it is, if you put it into practice that it will work. Kwa sababu hata God mwenyewe alisema hata kama uko na that little faith, the context in that verse sikumbuki ni gani ilikuwa ni you put it into practice however little it is. You alisema ukisema hii mountain move from here to here, ita move. So the context was you put that faith into practice, useme ifanye hivi na ifanye hivi. So mimi nikakumbuka that one, nikasema hata kama alisema 2 weeks, mimi Mungu tu nimekwambia basi wacha hata idouble ikue hata kama ni in 4 weeks, bora tu nipate ni sawa.
Amen.
Na nikashinda na nikasahau hiyo hiyo. Sasa last week ndo nilipata simu yangu peke yangu na nikasema hakuna actually hata hizo weeks yenye nilikupea hazijapita. So na thank God you alinisaidia actually to put my little faith, however little it is, into practice. I mean, now I need that. However, hata kama faith yako unasikia tu ni kama yenyewe sina faith. Just that little you feel there's somewhere inside you iko. Just put it into practice. Put it into practice and God atadhihirisha tu kwake. Mimi nashukuru God sana na nasema tu asifiwe Yesu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia makofi mazuri. Hey, imani tuweke ndani ya Bwana.
Amen.
Praise God again. Mimi naitwa Sharon Muthoni. I'm born again. Hata mimi Mama Max ameni the conviction to stand here may come from what Mama Maxwell has said. So, nakumbuka when I finished university, before graduating, I made a prayer to God. I made two prayers to God. So nikimaliza shule nilikuwa I was really nilikuwa nashanga, there's usually kuna kuanga na hiyo uncertainty ya kutransition to the next phase of life. So I made two prayers to God. And one of them, I won't say the other one what it was, but one of them was Mungu aniconnect na a group of people who serve him through ministry in music.
Amen.
And God answered that particular prayer almost immediately because I was able to join a team that is led by one artist that we sing together. Now, with time, nilikuwa naanza kufeel worried and I'm like, hii maombi ingine yenye niliomba, sioni ikifanyika, sioni ikifanyika, mbona, mbona, but again, a voice was reminding me, you prayed these two prayers at the same time, and God is the one who is making you ready and preparing you for whatever He has in store for you. So I have, through this thing that I have been doing, like through this ministry, I was able to do many things. I was able to grow in many areas, spiritually, mentally. We were able to even sing kwa ile national prayer day. We were able to visit the State House. Many things happened through this particular prayer, but most times I tend to forget and na complain juu ya the other prayer. So I am here to just testify and thank the Lord for what He has done.
Pigia Bwana makofi mazuri. So kwa wakati huu tuko na mpiga chombo wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema kushuhudia hata wimbo ni wimbo. Bwana asifiwe. Ni njia ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Hakika amekuwa mwema na amenipa uhai. Bwana asifiwe. Kusimama mbele zenu ni kwa neema. Bwana asifiwe. Maana sio wengi wanaweza simama mbele zako, lakini Mungu akikupa neema utasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namaanisha nini? Kuwa uhai siku ya leo si kawaida. Bwana asifiwe. Imekuwa on Friday. Bwana asifiwe. Hakika Mungu anakuanga mwema. Niliambia Mungu ni asante kuamka kwenda kwenye unaenda unarudi. Nilikuwa tunaenda tu, tunakuja na gari, mahali natoka kwenda town, nikakuja, nikakuja. Kufika pale toll, hakika Mungu ni mwema. Tukaona mtu amekanyangwa. Bwana asifiwe. Sijui alikuwa sijui ni nini iliendelea. Bwana asifiwe. So harakati ya, in fact hiyo siku ilikuwa ni kama siku hata sikutaka kuongea na mtu. Bwana asifiwe. Maana ubongo ulikuwa umetapakaa kwa barabara. Bwana asifiwe. Sijui kama mama alikuwa na yeye ni bibi yake ama nini, juu alikuwa anajaribu kuinuliwa na gloves hapo akiwa ameshikwa na askari haondolewe kwa barabara. Ni kama hata yeye alikuwa anataka kujirusha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kuamuka, kusafiri na gari, kurudi is not a normal thing. Bwana asifiwe. Ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaposikia ushuhuda ni vizuri kuamuka unashuhudia yale Mungu ametenda, hata kama ni hiyo wimbo na niko nayo na ni ya Kikuyu na nitaimba. Bwana asifiwe. Sijui vizuri lakini inaguzanga moyo wangu sana. Amen. Inasema hivi, najua mnajua waliosikia hizo lugha mnazielewa. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ igwete, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtũĩ, Ngai witũ, Ngai mũtũĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtũĩ, Ngai witũ, Ngai mũtũĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, mwahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa wale hawasikii hiyo lugha, tunaambia kwamba yani Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo.
Amen. Tunaambiwa hatuwezi kumwabudu wala kumsifu Mungu wetu kama tumefungwa. Bwana asifiwe. Maana vile tumeimba hapa, vile tumesifu Mungu hapa, kama umefungwa huwezi imba. Bwana asifiwe. Maanake kuna mambo ambayo inaweza kukufunga hata kuinulia mkono Mungu, unaona ni kazi bure. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa umefunguliwa, utaimba na utamtukuza Bwana ukiwa huru. Mbarikiwe.
Kofi tafadhali. Bwana asifiwe. Kabla niite aliye na neno la matoleo, nataka sisi wote tukaangalia ile pande. I just want you to appreciate our pastor and our mom. Yes, God. Lazima tuheshimu mafuta. Bwana asifiwe. And how do they look? They are proud. Thank you. Aliye na neno la matokeo, karibu.